Bado zamu yako.
Nataka nikuoneshe kama
Toka. Toka katika.
Sitaki kuona kabisa. Toka hapa. Wewe mtoto wa aina gani wewe? Wewe unataka kumbaka dadako. Wewe mtoto wangu wewe. Wewe sio mtoto wangu. Mama yako kanisingizia. Sasa sikiliza.
Nataka haki. Ya haki.
Basi tutatoa.
Karibu. Asante.
Steve.
Pole sana.
Asante.
Steve.
Naam.
Hapa ndo nyumbani.
Nashukuru kufahamu.
Naishi peke yangu mimi. Lakini nataka nikuulize swali moja. Sababu ya wewe kupigwa risasi. Unaweza kunielezea?
Bila shaka naweza kabisa kukuelezea.
Kwenye pikipiki. Oya, piga.
Changamka wewe, shuka. Shuka. Hapana, siwezi kutoa hati.
Nadhani unafahamu. Mimi ndio nimemuua baba yako. Bado zamu yako.
Hapana, siwezi kutoa hati. Hakika bila kupoteza hii hati.
Hali halisi ndo kama hiyo. Kikubwa zaidi alikuwa anataka mali zangu na mpaka dakika hii tayari ameshazipata. Lakini hata hivyo mimi siwezi kukubali hata kidogo. Nitahakikisha nafanya jitihada zangu zote mpaka nihakikishe mali zangu zinarudi tena mikononi mwangu.
Steve, mimi ni swala nataka nikusaidie
Kivipi?
kwamba swala zima mimi nitalifuatilia na hii kesi nitaisimamia mimi.
Hapana.
Kwa nini?
Siku zote nafahamu mimi serikali yetu kama huna pesa haiwezi kukusikiliza hata mara moja.
Hilo sawa, mtazamo wako, lakini wewe mimi ndio kwa kuniachia, najua jinsi gani nitafanya. Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa, lakini sidhani kama unaweza kufanikisha swala hilo.
Kwa mimi lazima nifanikishe, kwa sababu wewe unahitaji kusaidiwa. Nani? Karibu. Unasikia? Wewe unahitaji kusaidiwa. Dokta. Karibu.
Asante.
Za kazi.
Nashukuru.
Za majukumu.
Nashukuru.
Mimi naendelea vizuri. Zingatia mwenyewe anaanza kutoa majibu ya yake.
Maendeleo
Kwa sasa kidogo sija. Kidogo chini hapo. Maumivu bado.
utapona. Kwa sababu naona mshtuko, kwa sababu bado nilivyoangalia hapo haujavunjika mfupa. Nilichunguza kila kitu, mifupa yote iko sawa.
Sawa sawa.
Nashukuru sana.
Basi ni kubwa ilikuwa tu kuja kutaka hali ya mgonjwa inaendeleaje. Ngoja nikaendelee na majukumu mengine.
Dokta, mimi nasema asante sana kwa kutukumbuka. Na hali ya mgonjwa inaendelea vizuri.
Basi nashukuru. Nashukuru sana.
Asante.
Karibu sana nyumbani.
Asante sana.
Haya dokta.
Mwanangu, unaionaje hii nyumba?
Mama, nimeona nyumba imependeza hapo, nimeipenda kabisa yani mama.
Yaani hata mimi mama. Yaani mama, hii nyumba nzuri sana. Kwanza nimefurahi katika moyo wangu.
Sijakuona unavyofurahi.
Yaani mama, sielezei nyumba ilivyo. Yaani kwanza naachana na mambo ya kupanga.
Acha.
Siamini mama yangu. Yaani mama, kwanza kimoja nashukuru sana.
Ndio.
Kwa kunipatia hii nyumba. Nimeachana na mambo ya kupanga. Si unajua nikitoka kazini nipate hela nipange nini nini, yaani nashukuru sana mama yangu. Umefanya kitu kizuri sana hata kazini wamekusifia mama yangu.
Kweli?
Yaani wamesifia, wamesema mama yako ana akili sana.
Mama, na mimi baadaye nataka ninunue nyumba kama hii, yani zaidi ya hii kubwa kabisa kupita hii. Mimi mama ndo nakwambia, ombea Mwenyezi Mungu atupe uzima.
Karibuni.
Nesi.
Karibuni sana.
Asante sana. Vipi, mbona uko hapa?
Karibuni, hapa ndo nyumbani.
Eh?
Karibuni sana.
Mbona sielewi?
Kwani ni wewe?
Nyumbani kwako?
Hapa ndo nyumbani kwetu. Karibuni mkae.
Hapana. Hii nyumba ni ya kwangu mimi.
We. Unasemaje wewe kijana? Hii nyumba mimi ni ya kwangu. Nimenunua hii nyumba milioni 200.
Eh?
Na hati ninazo. Kanete hati.
Mbona mambo nashindwa kuelewa? Nini kinatokea sasa hizi?
Hizi ni hati ambazo zile sahihi ndani yake. Sahihi zote zipo.
Ah. Okay, unaona mambo haya. Samahani mama. Wakati unakuja ulimkuta mtoto ndani?
Sijamkuta.
Ah. Alex yuko wapi sasa? Ah.
Huwezi kujua.
Mimi nitaenda wapi sasa? Eh?
Naomba unisikilize, naomba unisikilize ushauri wangu.
Nakusikiza.
Tutaenda kwenda kuishi nyumbani. Umeelewa? Tutakwenda kuishi nyumbani.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo twende. Asanteni.
Poleni sana jamani.
Karibu binti.
Asante. Shikamoo.
Sijui tukusaidie nini?
Mimi naitwa Kalunde. Na matatizo makubwa kidogo. Toka babangu amesafiri ana wiki ya pili sasa, na kila nikijaribu kupiga simu yake haipatikani.
Unasema unaitwa nani?
Kalunde,
Shida yako?
babangu amepotea. Ana wiki ya pili sasa toka aniaga anasafiri.
Sasa unakuja kutuletea taarifa kwamba wiki mbili babako amepotea. Unakuja kutuletea leo. Alafu matokeo yake unasema jeshi la polisi halifanyi kazi. Si ndio? Sisi tuanzie wapi?
Sio hivyo hapana, kwa sababu na mimi nilikuwa nikijaribu kutafuta huku na huku. Nimejaribu kupiga simu yake, kutafuta kwa marafiki zake.
Baba yako ana nyumba ndogo.
Hapana,
Kwa unajuaje wakati babako?
sijawahi kumuona nalo babangu anatembea kama hivi.
Hebu sikiza nikwambie msichana, wewe huwezi kupotea baba. Unatembea na siku zote. Kuna mwanamume ambaye siku hizi kana nyumba ndogo. Sasa nini unachokataa? Wewe si babako wewe? Sasa kwa nini unakataa? Una mama huna? Na kwanza na mama huna?
Naye, lakini hatuishi naye.
Okay, sasa mzee kaamua kwenda kupumzika sasa kwa sababu una za watoto. Labda amemuuzi.
Unajua binti kuwa makini sana. Alipoondoka alikuwa anaenda wapi?
Alikuwa anaenda kumsalimia mama.
Alikuwa anaenda?
Kusalimia mama kijijini.
Okay.
Sasa umewasiliana na watu wa kijijini?
Sio kuwasiliana nao tu.
Sikiza binti. Sikiza binti. Kwanza hii sio sehemu ya kulia. Labda nikueleze hicho kitu, sio sehemu ya kulia. Alafu la pili, swala lako ulilolileta ndio umeleta sasa hivi. Kwa hiyo nadhani umeshaji kutuachia sisi kazi. Hebu tuache tuendelee kufanya uchunguzi wetu. Ripoti hapa baada ya siku 3 au 4. Sawa?
Lakini afande,
Nimesema ripoti leo siku 3. Hapana, lakini nini? Unataka kusemaje? Eh?
Sikiliza nikwambie binti, naomba uelewe kwenda.
Unataka kusemaje? Unataka kusemaje?
nilikuwa na wazo kwamba labda ningeweza nikaondoka na afande hapa tukaenda kujaribu kumtafuta.
Okay, unataka kuondoka na Fande, ina maana Una pesa kumkodia taxi mkazunguka mwote mnaotembea? Sasa unataka kumzungusha tu kumtembeza afande wako? Unatakiwa uwe na pesa ya taxi ya kumzungusha mote mle anamzunguka. Huwezi kwenda hivi hivi. Na lazima apate maji ya kunywa. Unaelewa? Kwa hiyo unayo huna. Ripoti baada ya siku 4. Unaelewa? Sawa.
Toka basi hapa.
Subiri, subiri hapa, subiri. Labda najua hizi sehemu ni sehemu ambazo zinatakiwa heshima nayo. Sasa unapokuwa unaelezwa kitu alafu unakuwa uelewi. Mimi nadhani kwa nini watoto wa siku hizi mmekuwa majeuri? Tulia! Tulia! Hebu tulia! Tulia! Wewe ukiharibu pingu, ukiharibu pingu, ukiharibu pingu, ukiharibu pingu, ukiharibu pingu. Toka. Ngoja kwanza. Hebu nyamaza, nyamaza, tulia. Futa chozi lako. Tulia!
Wewe vipi? Eh? Mbona unalia?
Nimekuja kutoa malalamiko
Malalamiko gani?
kwa babangu amepotea na wiki 2, lakini mafande wamenifukuza.
Unaitwa nani?
Karudi
Karundi. Kesho njoo saa 2. Nitakusaidia, sawa? Unaweza ukaenda.
saa 2 saa ngapi hapo?
Asubuhi. Hello?
Hello baby.
Umi.
Uko hai kweli mpenzi?
Mi niko hai. Kwa sasa niko Mikocheni.
Kuna jamaa tu ambaye alinisaidia siku ile, ndo nipo nyumbani kwake. Mtaa wa Kimbiji, nyumba namba 63.
Nakuja sasa hivi.
Sawa basi nakusubiri.
Dakika 5 nakuja.
Haya. Ah, Umi.
Baby.
Karibu.
Asante.
Karibu kae.
Asante baby. Mzima lakini.
Ah, kiasi chake, namshukuru Mungu.
Pole sana.
Nimeshapoa.
Na siku nyingi.
Salama kabisa. Umi. Nashukuru. Ila mpona.
Pole sana baby. Pole.
Nimeshapoa. Na kama nilivyokuambia kifupi katika simu, kwamba alitokea msaada mwema na akanichukua akanionyesha hospitali, na ndio yeye ambaye niko hapa nyumbani kwake naishi naye.
Lakini naendeleaje?
Nashukuru sasa naendelea vizuri.
Nafurahi kuona.
Hata mimi pia Umi.
Pole sana mpenzi wangu.
Nashukuru kiafya niko sawa. Lakini jambo kubwa ambalo linaniumiza kichwa sasa hivi ni kuhusiana na mpango Alex. Alex nimemisi sana na sifahamu kwamba yuko wapi na sijui kama huko aliko ni mzima au la. Ananichanganya sana Alex.
Nilimsikia dada akisema yuko kwenye msitu wa migodi.
Eh? Alex yuko kwenye msitu wa migodi.
Ndio.
Lakini Umi, si unamfahamu dada yako jinsi alivyo? Dada yako ni mtu mbaya. Kila wakati anatembea na watu wabaya. Kweli Alex atakuwa katika hali ya usalama? Hapana, sio rahisi. Mimi ninakwenda. Naenda kumfuata Alex huko huko kwenye msitu wa migodi.
Lakini baby, si unajua dada ana roho mbaya.
Sasa nifanyaje hata kama?
Anaweza kukuua.
Kwa hiyo
Mimi nakushauri usiende.
hapana. Nisiende kumfuata Alex. Anaishi vipi? Anakula nini? Wale watu sio wazuri.
Dadangu atakuua, ana roho mbaya baby. Mimi bado nakuhitaji.
Niko tayari kufa kwa ajili ya Alex. Lazima niende. Umeelewa?
Baby, nakuonya mara ya tatu. Dada yangu ni mbaya, atakuua.
Nimekuelewa. Lakini lazima niende. Huwezi kubadilisha maamuzi yangu.
Sawa, lakini kuwa mwangalifu.
Nashukuru.
Kalunde. Pole sana.
Asante, nimeshapoa.
Unaitwa Kalunde nani vile?
Kalonda Msisiri.
Kalunde Msisi. Jana ulisema umepotelewa na ndugu yako kwa mazingira gani?
Ni babangu afande na sio ndugu yangu kama nilivyokuwa natamka. Nilichanganyikiwa tu.
Ah, sawa.
Ni katika mazingira ya kuchanganyikiwa ndio maana nilisema ni ndugu.
Sawa.
Babangu aliniaga kama anaenda kutembelea kijijini. Akaniambia baada ya wiki atakuwa amesharudi. Lakini tumemaliza wiki ya pili na kila nikimpigia simu yake hapatikani. Yeah.
Kalunde, kabla ya babako kupotea Ulikuwa unaishi na nani?
Nyumbani nilikuwa nikiishi na baba, kaka pamoja na mdogo wangu wa mwisho.
Kaka yako yupo?
Hapana, kaka yangu hayupo afande.
Hayupo. Sasa hivi anaishi wapi?
Kaka yangu kwa sasa sijui alipo, kwa sababu toka ameondoka nyumbani sijawahi kumuona au kupata tetesi zake.
Kwa nini?
Kabla ya kaka kuondoka nyumbani walikuwa hawaelewani na baba, na ulitokea ugomvi mkubwa sana, ndipo baba alipochukua majukumu ya kumfukuza kaka nyumbani.
Okay, sawa. Sasa Karume, mimi nitakusaidia, sawa?
Hapana.
Ila nakuomba kesho uniletee picha
Ya nani?
kaka yako,
Aha.
sawa?
Nashukuru afande, hamna shida.
Asante. Mimi sina zaidi, unaweza kukaa.
Merci.
Mkuu, na juzi kuna binti moja nilimwona hapa akiwa ana matatizo baada ya kumhoji, lakini nilimruhusu aende aje siku ya pili asubuhi. Na alipokuja siku ya pili asubuhi, katika kumsikiliza kajua ana matatizo. Yale matatizo yake yote ya kunielezea, nadhani nilifungua kesi hapa na faili ndio hii hapa.
Unaweza kaenda.
Asante.
Nadhani sasa hivi kidogo tuna furaha furaha kwa wote, si ndio?
Yeah.
Sawa sawa.
Naona mambo sio mabaya.
Safi, mambo mazuri tu.
Kuna furaha sio?
Tuamini bosi.
Pona.
Sisi tupo kwa ajili yako.
Unajua ulikuwa na wasiwasi. Nishakwambia kwamba mimi jembe, sio kama watu wengine ambao wanaweza wanakuwa babaishaji tu.
Mimi nakubali.
Hata mwenyewe si ananijua.
Mimi nakubali.
Naona mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo yani kila siku itakuwa ni siku za furaha tu.
Safi.
Yeah. Pita, mlango uko wazi.
Oh, Afande Suma.
Karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Karibu sana afande.
Saizi Dajoi.
Safi sasa hizi.
Safi, mambo vipi?
Safi, karibu sana.
Asante sana.
Nashukuru Mungu.
Naona kuna vijana wa kazi hapa.
Sawa sawa.
Yupo poa huyu?
Yuko fresh.
Yuko fresh kabisa. Okay, napendeza yani. Ukiwa na ulinzi kama huu.
Ah, karibu sana. Yaani tuko pamoja nao.
Sasa dada Joy, sikuja kuchelewa sana hapo.
Yeah.
Kuna binti mmoja alikuja ofisini kwetu, inasemekana amepotelewa na baba yake. Nikajaribu kuchukua maelezo yake, nikamwambia onane na mkuu. Mkuu akamtimua. Baada ya hapo akaja kwa mara ya pili, akakutana na Afande Devi. Afande Devi alichukua maelezo yake, then akamwambia alete picha. Alivyoleta ile picha, bosi akanipa picha nije nayo hapa nikuonyeshe. Sogea hapo.
Sana.
Bosi. Kwa nini usimkabidhi mwingine kati yetu hapa? Ili kazi kwenda kumuona mzee.
Wewe na mimi nani bosi?
Wewe si ndio bosi wetu?
Sasa dada Joy, nisikae sana kwa sababu na pilika nyingi za kazi.
Yeah.
Acha niwahi ofisini.
Ah, haina shida. Haya, asante nashukuru.
Haya.
Ndio bosi.
Unaitambua hiyo picha?
Ndio natambua.
Kivipi?
Hii ni familia yangu.
Ni kipi kimekusababisha mpaka wewe mbali na familia yako?
Ilinitenga.
Kwa sababu gani?
Walipenda kufuatilia maisha yangu kwa sababu mwenyewe nilikuwa na maisha ambayo nilichagulia mwenyewe maisha jinsi ya kuishi.
Ni maisha gani?
Mwambie kitu Daudi. Msikati mwanangu nimepiga game hapa ndugu yangu. Wananchi nusu walipukutisha.
Unajua huyu bwege kila siku mimi naambia kuwa makini na itabaki kiwanza. Tatizo wako wewe mapepe. Unasoma? Inabidi uwe makini.
Mimi yaani mimi ninapokuwa napiga game mimi nakuwa natulia.
Na watakuua. Watakuua.
Acha kunizikua bwana.
Oh.
Unaona kitu
Tatizo lake jamaa kwa kama sio mzoefu na vitu.
Sasa kwa mtu. Daudi, sawa.
Una issue wewe. Sina mimi naona kuna kama siku zote. Unapopiga issue, unapiga issue, hakikisha uko makini. Raia wana hasira. Hivi unafikiri nani anakubali kupiga piga kizembe tu, kuibiwa pia kizembe tu?
Lazima utulie.
Tuliza akili wewe.
Daudi.
Ujue kila issue ujue ina mahesabu. Mahesabu sio darasani, sio kwenye accountant, sio ni hapa kwenye michezo yetu hii. Mahesabu yanatumika.
Sawa sawa.
Umeona?
Na zote tukishaambiwa ambiwa mara ngapi? Si ushaambiwa wewe. Bwana unaweza kufanya hivi hivi hivi. Sasa wewe tatizo lako ukiingia gamlo ushachanganyikiwa kwenye issue. Yaani upo wasi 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 wasi. Yaani kama sio mzoefu na vitu.
Sio mzoefu bwana.
Nyie mnapenda kuongea sana.
Ah, oi.
Jackson mwenyewe.
Inakuwaje?
Niambia kama kawaida.
Kama kawaida, baridi.
Kama kawa yani babake. Bora uje hapa. Najua zitaongezeka hizi 3 4.
Ah?
Lakini mimi zangu maji, si unajua?
Sasa nini? Niambie mwanangu, mbona stress?
Mzee Jackson. Yaani kuna ndege mmoja anakuwa anawimbaga Jackson, Jackson.
Mambo yangu haya.
Kwa jambo wewe.
Yaani wewe ndugu yangu bado unakumbuka tu.
Ah, sasa wewe siaga ile ndege.
Mwanangu leo sijapiga hata pafu moja mwanangu mwenyewe na mwani kisheza wewe kama vipi wewe?
Aisee babu.
Umeona?
Bwana niambia wazee.
Bana mpango mzima mishe zinasema.
Ah, bwana kama kawaida mshukuru Mwenyezi Mungu mwanangu. Piga game hilo. Acha.
Ha?
Eh.
Mimi nakukubali wewe jembe.
Wewe
Umeona? Wewe jembe. Sio kama huyu boya huyu.
wewe tena nyinyi wewe.
Anakwambia juzi atakamuue.
Mdada mmoja unajua kajilengesha leo yani. Eh, hivi atu kwenye game lake la Tigo Pesa mimi mwanangu anaingia mimi.
Ikawaje? Hebu nipe story bwana.
Kama sawa. Umeona? Ndio michezo yetu ya mjini.
Jamaa mbaya.
Piga game kali kishenzi. Mzigo mjaa kishenzi yani.
Mwanzo mwisho.
Eh. Yaani mida hizi mwanangu yani sema usijanja leo mkiga yote watu kama sisi ni first ile ni mitama yani mitama.
Baridi. Yaani ndio inapotakiwa. Ndio mtu kibe ndio tunapoishi mjini. Mishi yani.
Usogee sana yani kama tunaigiza kwa sababu mambo yenyewe yako humu.
Ah.
Tulia basi.
Kausha wewe boya.
Zingua wakati mwingine wewe Jackson.
Ah. Nakuelewa nakukubali.
Mimi
Mbona? Ah.
kama kawaida. Yaani nikipiga game nikisema naenda kwenye game la uhakika yani.
Maisha bora kwa kila Mtanzania.
Unajua nini tena?
Ndio hayo.
Ukipige game kama hesabu mara mbili unajenga.
Ah, hata wewe anasema kwamba yeye maskini nguvu zake wenyewe.
Umeona? Hakuwa na makosa, walikuwa wanaelewa vizuri tu yani.
Sasa sikilizeni washikaji. Hii game hili naamua kwa peji 20 20 yani. Sawa Mr. Daudi.
Hayo masiala.
Eh?
Hayo masiala.
Acha kubipu bwana. Acha kubipu kabisa.
Hayo masiala. Wewe begi lote la shishi.
Unajua nini Jackson? Huko ripota sipo. 20 sio.
Rod, Daudi rafiki yangu.
Sikia, sikia ngombe kitu kimoja. Ngoja kwanza, subiri kwanza ngombe kitu kimoja. Sisi watu tunapiga issue hapa.
Tunagawana pasu pasu. Unaelewa? Sasa leo hii umepiga wewe mpunga wote wapo afu uje kunitoa mimi mtonyo wako 20. Mbona kuna nani kuelewa bwana wewe?
Wewe Daudi unachukua 20 uchukue.
Bwana wewe sikiliza, mimi sichukue hela yako kama vipi kausha nayo tu. Usilete habari zako za kiduanzi mimi. Wewe mtonyo wote hapo uje 20 kapo nini?
Shedi chukua hela.
Ongeza.
Chukua hela yangu sasa.
Ongeza Jackson, utalipa vipi shilingi 20,000 wewe?
Sasa ili game mmepiga nini ndio mmepiga?
Jackson, utachukua vipi shilingi 20,000 bwana Jackson?
20 hela gani wewe? Oya, sikia sikia ngombe.
Ah.
Hizi hela mimi naondoka nazo.
Sikia ngombe kitu kimoja. Sisi hapa kawaida yetu tukipiga beishi tunagawana pasu kwa pasu, ndio utaratibu. Wewe sio kwamba ukapiga mtonyo wote uchukue 20 20 wewe kapo ni kapo ipo jikate nazo.
Sasa nini kaka mimi naondoka nazo sasa.
Bwana wewe sikiliza ngombe. Wewe jikate.
Baraka mdogo wangu,
Naam dada.
naomba unisikize kwa makini sana. Jitahidi sana kwenye masomo yako. Unajua kama elimu ni msingi wa maisha, na isitoshe hali yenyewe unaiona kama hivi leo, kesho natakuwa tumsaidie baba. Endelea na masomo yako, na pia ukiona kitu kinakutatiza ni bora uniulize. Sawa mdogo wangu?
Nimekusikia dada.
Kalunde, naona mnabadilishana mawili matatu na ndugu yako.
Abe baba. Baba, nilikuwa najaribu kumuelekeza elekeza hapa.
Sawa sawa. Hivyo ndio ninavyotaka na mimi. Kama mnaishi kwa ushirikiano, bado mimi niko hai, kwa kweli napenda hivyo. Kwa wanangu, kuna leo na kesho, naweza nikafa mimi.
Baba, usiseme hivyo.
Kwa nini nisiseme hivyo? Babangu mimi yuko wapi? Mama yangu yuko wapi? Nitakufa tu.
Sawa baba, utakufa, lakini inaweza kawa mimi nikatangulia nikakuacha.
Ah, kuna mwanangu, unajua mimi salamu za kifo. Kalunde. Nimependa sana maisha kama hayo, eh? Mshirikiano wanangu, eh? Jackson yuko
Baba Jackson hajarudi toka jana.
hajarudi.
Sijamuona.
Lakini mtoto ana matatizo gani? Nyumba yake mwenyewe anaona kama kituo cha polisi. Anaikimbia, anahangaika ovyo. Ana shida gani? Nimeonya mpaka tena namwangalia macho. Baraka,
Namba.
wewe ni mtoto wangu wa kiume, mtoto wangu wa mwisho kitinda mimba. Kwa uzee nilionao sitegemei tena kupata mtoto mwingine. Sitaki kusikia au kukuona unafuata tabia kama za kaka yako. Kaka yako ana tabia mbaya sana, mpaka sasa hivi namwachia Mungu na mwangalia. Sasa sitaki hiyo. Tegemea uwe mtoto mwema. Ukiangalia unasoma elimu ya msingi. Naomba unisikilize na ufuate maadili yaliyo mema. Utaishi vizuri sana katika Nafikiri umenielewa.
Nimekuelewa baba.
Kalunde,
Abe baba.
wewe ni binti yangu pekee. Kwa kuzaliwa wewe ni mtoto wa kati. Sitegemei tena kwa makamo niliyokuwa nayo kupata mtoto wa kike. Sitegemei. Wache maadili mabovu kama nilivyokuambia. Kwanza kwa msichana kama wewe, binti mdogo, kuwa na tabia mbaya za vijiweni haipendezi. Haipendezi. Angalia mwanangu, wewe fanya mtihani, unangoja majibu yako. Uwe mtulivu kwa kipindi hiki na unisikilize mimi mzazi wako nasema nini. Nafikiri umenielewa.
Nimekuelewa baba kwa hilo. Lakini baba, watu huwa wanasema tabia huwa inarithi. Huenda kwenye ukoo au kwenye familia. Sasa kaka Jackson karisi wapi?
Kalunde mwanangu, tabia imekuwa kama ngozi ya mwili. Sisi kwetu hakuna babu yangu, babangu, mpaka mimi mwenyewe hatuna tabia kabisa kama hii, hatuna. Sasa inawezekana kabisa mtu akaumbwa katika hali hiyo, au inachangia sana vijiwe. Unaona, ndio tunaona imekuwa hali tokea huko futa bangi, madawa ya kulevya. Mimi mwenyewe wakati kabla sijastaafu kazi nilikuwa na mfanyakazi mwenzangu, alikuwa na tabia mbaya sana, mbaya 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 mbaya. Hatima yake inawezekana kabisa yule bwana amefia jela. Sijamuona mpaka hivi, sijamuona.
Kwa hiyo baba, kumbe unaweza ukawa umelelewa kwenye familia nzuri, maadili mazuri, lakini vijiwe vikachangia.
Hey! Sana mara toka jana ndo ananielewa. Angalia alivyo, nyumba yake mwenyewe anaiona kama kituo cha polisi. Ana maisha yule. Mnategemea atanizika yule? Tegemeo langu hivi sasa ni nyinyi.
Hivi kaka, unaonaje swala la uvutaji sigara?
Kwangu mimi iko sahihi tu.
Lakini hata mwalimu juzi ametuambia kwamba sigara inaumiza mapafu, kansa na TB.
Kwangu mimi hamna lolote nitakalolipata kuhusu sigara.
Lakini nakushauri acha sigara.
Baraka mdogo wangu. Kipindi fulani nilikuwa natumia vilevi viwili. Vilevi viwili. Pombe pamoja na sigara. Lakini siku moja wakati nimelewa nilikuwa na mwanamke. Maana nilikuwa nikilewa napenda sana wanawake. Ila siku ile nilivamia mwanamke wa mtu. Baada ya kukimbizwa, ile nakimbizwa mbele yangu kulikuwa na shimo kubwa lakini sikufahamu. Mara ghafla nikajikuta niko katika ile shimo. Wa jamaa wakapita. Ina maana bila kupita ilikuwa mimi ndio kifo changu pale pale. Toka siku hiyo mimi na sigara na mimi na pombe basi. Sasa hivi mimi sigara.
Kaka, kama uliweza kuacha pombe, ukaacha wanawake, unaona vipi kuacha na hiyo sigara?
Siwezi kuacha sigara kwa sababu ndio starehe yenyewe.
Sasa mwanzo umeanza na sigara, kinachofuata utakuja bangi, utakuja maunga, na kingine sasa ni ukabaji.
Unasema?
Ukabaji.
Sikiliza Kalunde. Usione kama mdingi yuko humu ndani afu ulete maneno yako porojo porojo. Nitakuja nikufanyie kitu kibaya sana Kalunde. Kwa hiyo maneno yako na ya mind.
Kusikia baba haitwi jini, anaitwa baba. Sasa kama unaona raha zako na maneno yako ya kiuniuni huko, usituletee humu ndani. Kama unapenda sigara, kavutie nje. Furahishe nje, hatuvuti wala hatunywi.
Kuja na wewe. Unajua mimi nakupenda sana wewe. Hapana mzee. Anaona sana pumbavu huyu.
Amefanya nini?
Mtu baraka wewe.
Eti baraka. Kuna nini?
Kutaka ndo kaanza kumchoma moto dada.
Amnikashifu mwenyewe muda mrefu sana nimchoka.
Hakuna cha kukashifu. Mimi wewe nakujua. Umeleta, umefanya ukorofi wako nje, sasa unauleta ndani mwangu, si ndio?
Hapana mzee, amnikashifu bwana.
Hakuna cha hapana. Sikiliza. Jackson, nimekuvumilia muda mrefu sana, lakini bado unaenda ukorofi wako. Wewe mtoto wewe. Wewe, hivi wewe mtoto wa nani wewe? Wewe mtoto wangu wewe?
Mimi mtoto wako ndio.
Wewe sio mtoto wangu. Mama yako kanisingizia. Sasa sikiliza. Sikiliza. Unataka kuleta utemi wako. Unaleta utemi.
Hapana.
Unaleta utemi.
Hapana mzee.
Unapiga karate. Unajipiga kifua chako.
Hapana.
Nitakupiga kichwa.
Mzee nichokoza bwana.
Hakuna, nitakupiga kichwa. Sasa sikiliza, toka. Toka ndani mwangu. Mimi si baba yako na wewe toka. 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 Ingia. Toka. Sana sana. Sana. Shenzi kubwa sana. Nimekuvumilia sana wewe. Sasa leo ndio mwisho wako. Ah, toka. Toka. Basi sana. Sitaki kuona. Sitaki kuona. Taka taka wewe yangu. Toka. Sitaki kuona. Pumbavu kubwa. Toka. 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 Sitaki kuona. Haya, toka. Nenda zako. Sitaki kuona kabisa. Toka hapa. Wewe mtoto wa aina gani wewe? Wewe unataka kumbaka tena dadako?
Kwa watu mzee.
Nenda zako. Sitaki kuona mtoto kama wewe. Wewe unataka kumbaka tena dadako wewe? Wewe una akili wewe? Wewe babako kanisingizia wewe. Sio damu yangu. Na usikanyage katika nyumba hii. Ukikanyaga tu mimi nakuweka moto. Wewe si unajua karate? Njoo pambana na mimi. Pumbavu sana wewe. Na wewe umechezea watu sio mimi. Mjinga wewe. Tazama kwanza nywele zake. Tazama bwana lako. Kuwa wewe kaa ngumi. Wewe, wewe, wewe mtoto wewe. Wewe. Mjinga sana. Mjinga. Sasa vijana wangu, kazi mimi nishamaliza. Mtakaa kwa amani na furaha, na yoyote miongoni mwenu hapa kama ataleta ukorofi katika nyumba yangu hii niliyojenga mwenyewe kwa pesa yangu, nitamuondoa kama yule. Sawa? Mmenielewa? Mtataka amani, mnifuate ninavyotaka mimi. Yule kama
Sasa basi, na huyo binti sawa.
Okay boss.
Umefuata nini? Naongea na wewe, umefuata nini? Umeshajua baba hayupo sasa, unakuja kutawala tawala. Sasa naomba utoke nje. Baba akirudi, utarudi kwa mara ya pili.
Umemaliza?
Nimemaliza. Naomba utoke nje. Sina maneno mengi.
Kaka. Ambia kaka.
Afande Suma.
Naam.
Nilikuwa naomba aende pale nyumbani. Kamwambie kama kawaida yake afande. Kwa tutakapokabidhi mpelekee nyumbani, sawa?
Sawa afande.
Tatizo
Mkuu, nimemleta huyu anatuhumiwa kwa makosa mawili. La kwanza kwa kumpiga mtu risasi, la pili amedhulumu mali.
mfungue pingu.
Kivipi?
Tekeleza amri.
Lakini si nahitaji.
Pole sana.
Nashukuru sana.
Najua itabidi tusamehe kutokana pia na siku hizi kutokujua watu muhimu katika eneo lako.
Ila nakwambia waambie kitu kimoja kanao. Tuheshimiane. Nitakuja kuwafanyia kitu kibaya.
No, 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 hapana, hapana. Ni mistake tu imetokea kidogo. Nitakuja jioni katika baraza tutapata mbili tatu, nitakuomba samahani zaidi.
Haina shida.
Be free, eh?
Sawa.
Wewe
Haina shida.
lakini mnashindwa kupekecha pumba na mchele.
Mkuu, samahani sana. Kuanzia sasa naacha kazi, lakini kesho asubuhi saa 2 vielelezo vyote vya kazi narejesha.
Right, utajuana na mwajiri wako.
Asante.
Kwa sababu mimi sio nimekuajiri. Nzuri sana. Hivi kwa nini huyu amekushawishi kwenda alafu unakwenda na wewe kuongeza kesi na kwa? Nini? Sasa na wewe acha kazi kama ulivyoacha huyu. Hamwezi kumtisha. Mimi sio niliwaajiri. Kila mtu amekaa hapa na ajira yake. Mimi nimeajiriwa na nyinyi mmeajiriwa. Sasa unapoacha kazi, nani akulaumu?
Tenda kazi yako kama inavyotakiwa. Msiingie kwa watu wengine ambao hawaingiliki.
Mr. Vipi? Unaonekana uko sawa kulikoni?
Yes, nimeacha kazi.
Unasema?
Kazi nimeacha.
Kivipi?
Kazi nimeacha na Steve, nimeamini maneno yako.
Kwamba
Serikali haiko makini. Mimi namkamata mtumiwa. Mkubwa wangu ananiambia nimwache, nimwache.
eh?
Nimeshindwa, kazi nimeacha.
Sasa ndo unaanza kuamini maneno yangu eh? Sasa nisikize nikwambie. Taarifa iliyopo hapa na kwenda kwenye msitu wa migodi.
Kufanya nini?
Alex ipo katika mikononi mwa watu wabaya.
Alex,
Yes. Na hivi unavyoniona ndio naelekea huko. Wala sijataji niende kituo cha polisi.
nisubiri. Nibadilike tuondoke.
Na unataka kwenda?
Yeah.
Dakika mbili. Mr. Changamka. Fresh. Vipi?
Ndio Mr.
Yeah. Wewe dogo. Huko hakuna bibi yako.
Lia kama mbwa. Hebu lia kama mbwa. Kama mbwa. Kazana huko. Waka. Hey.
Mr. Kitutu.
Yes.
Bwana, niko hamu sana kuhusiana na hizi mali tunazozilinda hizi.
Bwana, umeongea kitu kimoja ambacho ni muhimu sana. Unajua hapa msituni kuna mali nyingi sana.
Yeah.
Kama msitu, madini na mali ambazo ziko pale ndani, ndio?
Yep.
Lakini tunashindwa kuchukua kiasi kidogo cha mali tukaenda kuuza tukapata pesa. Unaweza kukuta tunatoka siku hapa hatupati chochote.
Unajua nikwambie kitu. Hakuna kazi isiyokuwa na faida.
Hilo ni kweli. Unajua mimi ninachokifikiria kwamba tunaweza tukalinda huu msitu, tukalinda hii mali, alafu mwisho wa siku tunaambulia patupu hapa hakuna kitu. Hiyo ni kweli. Kwa sababu bosi wenyewe si mnamjua jinsi alivyo.
Lazima tufanye kazi. Unasemaje?
Sasa kama tumelijua hilo basi tufanye kazi. Tujue tunafanyaje.
Jamani, siku zote maneno mengi yajengi nyumba. Hii tusongeleka na hapa tushaka muda mrefu. Cha msingi tukumbuke kwamba bosi mkali sana na akitukuta hivi itakuwa tatizo. Tusiwe na kikao kirefu.
Yeah, ni kweli. Sasa labda niseme kwamba kila mtu aingie sehemu ya kazi.
Sawa.
Okay.
Twende songa wewe.
Yes, hello.
Hello boss. Yes, tumevamiwa huko msituni.
Umevamiwa?
Yeah.
Mtoto yupo na nani?
Yeah, mtoto niko naye.
Basi tunakuja sasa hivi faster. Kuonesha gari, kuonesha gari, kuonesha gari. Tunakuja, tunakuja. Oh, Mr. Jengua. Kuna tatizo hapa kule nimeshavamiwa, kwa hiyo naomba msaada wako, nisaidie nguvu yako. Ya, sasa hivi kule mgodini. Haya, haya, faster. Haya.
Wewe ni nani? Na huku unakwenda wapi?
Nakuuliza.
Unakwenda wapi?
Nadhani hili zoezi kidogo ni gumu. Sawa. Na kutokana na uchache wetu ni kwamba kama endapo tutakuwa tunaenda pamoja hatuweza kufanikiwa. Lakini nakuamini sana kijana wangu. Sawa. Cha muhimu hapa cha kufanya ni kwamba tugawanyike. Sawa. Wewe uingie hivi, mimi niingie hivi. Sawa, nadhani ishara zetu tunazifahamu. Sawa. Sawa kijana. Sawa. Umenielewa? Nimekuelewa. Haya. Hapo hapo. Tulia. Mikono juu. Mikono juu nikwambia. Nyosha mikono juu. Tendo lolote utakalo ulitenda hapo, kisha nitakuwa nimeinyofoa roho yako. Tulia, nyosha mkono juu. Mwenzako yuko wapi? Yaani wewe ndio unakuja kuleta fujo ndani ya msitu. Mwenzako yuko wapi? Mwenzako yuko wapi kama sijanyofua roho yako? Ni kama usiponitajia ndani ya mikono yako, wewe unaweza kushindana na watu kijana mdogo kama wewe? Yaani kijana mdogo kama wewe, hata harufu ya maziwa mamako bado haijatoka kwa mdomoni mwako. Tulia, mikono juu, nyosha mkono juu, tupa saa, tupa, tupa, nakumeza. Njoo, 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 njoo. Wewe unaweza ukalisaliti jeshi la polisi kwa sababu ya umbwa. Unaweza ukalisaliti jeshi la polisi kwa sababu ya umbwa. Wewe tulia.
Mjomba! Mjomba!
Umenifuata hadi huku eh? Hapo hapo ulipo, ukitikisika tunapasua ubongo wako. Pumbavu. Sasa sala zako za mwisho, yaani leo ni siku yako ya
Hapana bosi. Acha nimalize mwenyewe. Maliza nishamuua tayari.
Mr. Jackson, nasikitika sana kwamba katika kundi la kuuawa na wewe humo, kwa sababu baba yako wewe na yeye pia amesababisha kifo cha baba yangu. Lazima nikuue. Hiyo haipo kabisa. Lazima nikupoteze na wewe.
Tumo katika kazi bosi.
Hiyo haipo.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa mzee.
Se.
Mr. Mtego, mimi nahisi ni kazi nzuri tu kwa sababu kaifanya pia. Kwa sababu yule mtu ambaye tulikuwa tunamhitaji kama kashamaliza hiyo kazi ni furaha pia kwetu.
Se. Okay.
Sasa sijui tunapatana vipi kuhusiana na biashara.
Hii biashara nitachukua. Niachie hizi nyaraka ili niweze kwenda kumuonyesha advocate wangu. Wewe njoo kesho
Saa ngapi kesho?
muda kama huu.
Nashukuru mzee.
Okay. Okay, nashukuru.
Asante.